Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Baada ya kuwasikiza hao wananchi, kuna suala ambalo limejitokeza kuhusiana na mikakati ya usalama ambayo imewekwa katika baadhi ya maeneo ambapo changamoto za kiusalama tuseme zinaweza kuwa ni spesheli kwa maeneo hayo kama Marsabit, Baringo, Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet. Je, kwa mtazamo wako kama kamishna wa NCIC, je, kuweka mikakati ya operesheni na kafyu pamoja linasaidia kuleta usalama ama kuna mikakati zaidi inayohitajika?
Kuna pahali kama Marsabit umesema ambapo curfew inasaidia, lakini curfew, unajua sisi tunaona curfew ni kivyake, ni component ya security, ya usalama. Lazima kuwe na mikakati mingi zaidi kushinda hiyo curfew peke yake. Unaona? So watu wanaangalia tu curfew peke yake. Curfew peke yake haiwezi saidia kivyake. Lazima ukuwe na mikakati kadhaa ambayo ukicombine zote pamoja inasaidia. Curfew kwa usalama inaletwa kwa sababu vitengo vya serikali especially ambao wanafanya usalama wa identify wahalifu na wahuni na wagaidi very easily, kwa sababu movement ya hawa watu inakuwa time fulani. Unaona, wana operate time fulani. Kuna pahali haziwezi saidia kusema ukweli, na kuna pahali zinasaidia. So curfew by itself haiwezi saidia, lakini ukileta pamoja na mikakati, David ni expert wa security anakuambia lazima ikuwe combined na nini na mikakati kadhaa ndio isaidie. Ukiona pale zimefanywa hivyo inasaidia. Na pia si operation peke yake. Kama Marsabit tunafanya sisi kama tume ya uwiano tunafanya kazi na hii multi agency task force pamoja, kuna mikakati tumeweka pamoja na hao, ndio operation ikiendelea on one mguu moja, mikakati ya inaendelea mguu mwingine. Kwa hiyo tunatembea pamoja, ni tambi pamoja. Hivyo ndio tunasaidia wananchi wa Kenya.
Naam.
Pale ambapo ni operation peke yake bila mikakati ya amani ikiwa iwepo hapo mashinani, haisaidii vile.
Naam.
Yeah.
John, najua muda umeyoyoma na unataka kuondoka, lakini ningependa tu utupatie kauli zako za mwisho kuhusiana na hizi operesheni za kiusalama hususan wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi. Je, ni nini zaidi kinapaswa kufanywa katika baadhi ya maeneo haya ili kuhakikisha kwamba masuala ya uchaguzi hayaingiliani na ule utovu wa usalama unaochochewa na masuala mengine kama vile wizi wa mifugo na mambo mengine kama hayo?
La kwanza tumesema misingi ya usalama ni watu kukuja pamoja, viongozi na sisi wananchi na wale ambao ni kazi yao kulinda usalama. Ghasia hizi ambazo tunaziona na ukiongea juu ya operesheni za serikali, hizo operesheni zina kazi yake, na tunajua kuna wale kwa kimombo wanaitwa opportunist ambao wamengoja wakati tukiwa na ile transition ya uongozi, wakati ambapo rais mmoja anaondoka mwingine anaingia, kuna watu ambao ni opportunist wanafikiria hapo ndipo kukiwa na uchaguzi wanaweza kuja wajaribu kuleta ghasia. Alafu kwa mashinani kule kwa counties unakuta pia kuna wale ambao wanafikiria kama vile tulivyosema, mtu hana sera za kuuza, mbinu za kuleta ghasia ndio vile anaona amejipanga kuingia uongozi. Kwa hivyo hizo operesheni zina kazi yake na zinafanya kazi muhimu. Cha muhimu ni kile tunaita public private partnership, na umeona kama kwa uongozi wa Kenya kuna ushirika mkuu baina ya viongozi na especially kwa security sector. Unaona hata watu wa military, jeshi letu wako na ile civilian ama public partnership, ile wanaungana mkono pamoja. Kwa hivyo hizi operesheni zinafaa ziwe hata wananchi wenyewe wanaona kuwa ni jukumu lao kusaidiana na viongozi na wale ambao kazi yao ni kulinda usalama, kuhakikisha kuwa area yao hakuna ghasia. Inamaanisha nini? Inamaanisha ukiwa na ripoti ya mtu ambayo anaenda akileta ghasia, akipatia watu silaha, akilipa watu walete shida, patia na hiyo information. Wale viongozi ama wakubwa ambao wanasimamia the security sector, usalama, wakija, shirikiana na usiwaone kama waadui. Alafu kwa viongozi wenyewe na wale wanalinda usalama, ni vizuri tushatoka zile enzi za kuwa sisi ni watu wa force, so tunafanya vitu kwa nguvu.
Tunashirikiana na wananchi na Kenya ni yetu, sisi wote tunaishi huku. Kwa hivyo nafikiria kuna ule, kama vile tumesema kwamba siasa zetu zinafaa kubadilika kwa akili zetu, tutoke kwa ile ukabila, tutoke kwa hii sisi ni watu jamii fulani, huyu ni mtu wetu, tutoke kwa hivyo tuende kwa ile issue based politics, issue based leadership. Tunaangalia sera, tunaangalia vile tunaweza kuikuza nchi yetu. Watu wote wakishirikiana, kwa hiyo tunaweza kusaidika. La mwisho ni kuna ile tunaita national interest na self interest. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanatusaidia sisi kama nchi kukua. Alafu unakuta shida ni wakati ambapo interest za mtu binafsi zinaanza kuingilia, anaona mimi nataka kufaidika hapa kuliko watu wengine, mimi nataka kufanya hivi, niko na mbinu zangu huku nyuma na sitaki mwenzangu ambaye tunaishi karibu na yeye asaidike ama afaidike. Kwa hivyo tunafaa kubadilisha akili sisi wote. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni mwanasiasa, kama wewe uko kwa walinda usalama, kama wewe ni mwananchi, kama uko kule mashinani, wewe ni chief, wewe ni mkubwa wa nyumba kumi, kama wewe ni mtu wa kanisa, kama wewe ni mtu wa shule, kama wewe uko na jukumu lolote, tunaziita spheres of influence, mahali ambapo umepatiwa uongozi ama watu wanamakinika kukusikiza, ni vizuri ukuwe unafanya chochote unachoweza kuunganisha watu pamoja. Hilo ni la kwanza. La pili, kufanya watu ambao wanaleta hizi ghasia wawe wametengwa kule kando. Kwa hivyo wakija kwa vijana, vijana wanasema hapana. Wakija kwa kina mama, wazee wanataka kununua kura, sema hapana, tukuze nchi yetu. Na ndivyo in future ukiona viongozi wanafaa kuwa, tunasema kwa kimombo, a leader is a reflection of the people that elect him. Uongozi na kiongozi binafsi unaonesha sisi kama watu vile tulivyo. Sisi tunachagua watu ambao ni kama sisi. Kwa hivyo fikiria, ukiona kuna shida fulani, jiulize nini naweza kufanya ama nini si kufanya vyema ili nipate kiongozi ambaye anaweza kuishi na watu, akuze nchi na afanye sera za kukuza nchi yetu kama vile mimi binafsi ningetaka. Na nimependa hivyo Dr. Makori na pia ndugu yetu Msalama amesema ya kuwa ni muhimu sana wewe mtu binafsi uone wewe ndio uko na jukumu lile kubwa sana. Kwa nini? Wewe ndio unachagua hawa viongozi, wewe ndio uko pale, wewe ndio ambaye unanisikia vizuri?
Naam, tunakusikia. Labda unaweza kumalizia kwa sekunde kama 30 hivi ndio tuweze kusonga mbele.
Yes. La mwisho ni kusema ndio tuishi kwa amani, tunafaa kufanya nchi yetu iwe kama nyumba yetu. Vile unaweza taka kuishi kwa nyumba yako mwenyewe ukiwa na amani, ukiwa mnakuwa kiwango chenyu cha maisha kinaendelea kuboreka, vile ungetaka kuona kwako nyumbani ndio pia mwenzako jirani yako angetaka kuona. Tukiwa na hiyo mindset, sisi wote ni Wakenya na tunataka kukuza nchi yetu, na tujue tuko na majukumu kwa haya mambo ya ghasia na hizi shida ambazo tunapata kila wakati, tukichaguana yatatoka. Na kumbuka, uchumi wetu unafaa kuimarika hata tukileta viongozi mpya. Usikuwa unaenda chini kwa sababu kila saa watu wanaogopa kutakuwa na shida. Na tumuogope Mungu tukifanya haya yote ili tuweze kufanya jambo ambalo ni la haki na ni la ukweli. Asante sana.
Naam, shukran sana John Kinuthia ambaye ni mtaalam wa masuala ya usalama. Tukiwa katika harakati za kumalizia malizia, labda Musamali unaweza kunijibu swali hili kuhusiana na usalama wa wagombeaji wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi. Hivi majuzi tumeona kwamba idara ya polisi imeeleza kwamba watahakikisha kwamba wale wagombeaji wa urais wanapata usalama wa kutosha. Lakini kuna wale wagombea wengine kwenye viti mbalimbali. Je, usalama wa mgombeaji una umuhimu gani katika kuhakikisha kwamba hakuna uwezekano wa ghasia kutokea?
Kwa kweli ni vyema tukubali ya kwamba kuna wagombeaji viti kadha wa kadha. Kuna wale wanataka kuwa wabunge, wale wanataka kuwa MCAs, kuna wale wanataka kuwa wawakilishi wa wanawake bungeni, kuna maseneta na hali kadhalika. Kuna wale ambao wanagombea kuwa rais wa taifa la Kenya. Na ukiangazia kwa karibu sana utapata kwamba wale ambao wanagombea urais wanatakikana wapewe ulinzi spesheli, manake Katiba inasema ya kwamba ikiwa mmoja wao kwa sababu mmoja wala nyingine hata kuwako katika uchaguzi kwa sababu ya kiusalama, basi uchaguzi utaahirishwa kwa kipindi fulani, na hili ni jambo ambalo litakuja na gharama kubwa na pia linaweza changia michafuko kutokea katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ni muhimu huduma ya polisi ihakikisha kwamba usalama umepewa wale wagombeaji viti vya urais na hali kadhalika wale wengine ambao wanagombea viti mbalimbali katika uchaguzi ambao tunatarajia mwezi wa 8. Manake hili ni jambo ambalo chochote kikitokea kwa mgombeaji uchaguzi wowote, hii inaweza kuwa ni sababu ya uchochezi ya wa vurugu kutokea katika eneo ambalo yeye alikuwa anajaribu kugombea kiti chochote. Kwa hivyo hili ni jukumu ambalo tumelipea huduma ya polisi, na kwa kawaida wakati tunaelekea uchaguzi unapata kwamba idadi ya wale maafisa huongezwa marudufu. Manake tunawachukua maafisa kutoka idara ya magereza, tunachukua maafisa kutoka huduma ya vijana na kuwapa zile tunaita nguvu spesheli za polisi, ni kuhakikisha kwamba kila mgombeaji kiti amepewa usalama wa kutosha hadi wakati ambapo uchaguzi utakapopigwa. Na tusiseme ya kwamba usalama ni lazima tuangazie tu wale wanagombea viti, pia usalama wa mwananchi wa kawaida ni jambo ambalo pia linaweza leta furugu. Manake tumesema kwamba siasa za Kenya kwa mara nyingi tumeona si siasa za sera, zimekuwa ni siasa za ukabila, na ikiwa itaonekana kwamba kuna uchochezi fulani ambao utasababisha utovu wa usalama ambao utalenga watu wa jamii fulani, basi kwa kawaida matokeo huwa ni kwamba tutakuwa kuna vurumai katika maeneo hayo, na hili ni jambo ambalo lafaa tuzuie. Na pia uchochezi ambao tumesema kutoka kwa wanasiasa, manake wanasiasa wenyewe wanajua sababu ya wao kutoa uchochezi huu kwa raia, na raia sisi pia ni lazima tuwajibike. Ni kwamba uchaguzi huja baada ya kila miaka 5, na ikiwa sisi ndio tutawatumika na wanasiasa kwa sababu zao za kibinafsi kuleta michafuko katika taifa letu, hasara ndiyo sisi hupata. Manake 992 watu walifurushwa kule Molo, hasara ilionekana kubwa. Kilele 2007 mambo kama haya yalitokea na tuliona taifa lilikuwa karibu lichomeke lote. Kwa hivyo sisi wananchi pia tunawajibika kuhakikisha kwamba hatujihusishi na masuala ambayo yataleta michafuko. Na nikimalizia kwa kauli hiyo ni kwamba hawa wanasiasa pia ni lazima pia wenyewe binafsi wasitegemee serikali peke yake kuwapa ulinzi. Ni lazima pia nao waweke mikakati ya kuhakikisha kwamba wao binafsi wasalama mpaka wakati tutakapopiga kura na tujue ni nani ambaye atakayechaguliwa na nani ambaye atatupiliwa mbali na wananchi.
Sana George Musamali hapo kutoka mji wa Eldoret. Usiondoke manake bado kuna swali moja tu lililosalia. Daktari Makori, kuna hili swala la usalama wa wagombeaji. Mwezi wa 4 nadhani kulikuwa na kile kisa cha mwanasiasa wa UDA aliyepigwa risasi mjini Mombasa. Na wakati huo kulikuwa na semi kwamba huenda kisa hicho kilichochewa na siasa. Je, kama NCIC mnafuatilia vipi kuhakikisha kwamba wagombeaji pia wanapata usalama wanaostahili?
I think kwa mandate yetu, I don't think katika mandate yetu kama tume, sababu usalama ni kazi ya polisi na kisa kama hicho umetaja ni wajibu wa DCI. Lakini overall pia of course lazima tuangalie kila kitu. So sisi ni katika multi agency task force ambayo tunakaa sisi kama tume ni kuhakikisha kwamba vitengo vyote za serikali zinafanya kazi yao. Kuna special mandate na kila mtu ana jukumu na wajibu wao. So si hatuwezi fanya kazi ya polisi ama kazi ya DCI, lakini tunaweza washawishi katika multi agency, tafadhali angalia hapa na hapa, kwa sababu usipofanya moja mbili tatu kunaweza kuwa na vurugu ama kunaweza kuwa na uhasama pande fulani. So hiyo at least tunafanya hivyo kwa sababu usipofanya hivyo hiyo kwa kama hiyo kesi umetaja, although ile bado inachunguzwa na initial si vile ilikuwa kisiasa. I think kulikuwa na shida zao huko. Hiyo inaweza kuwa kwa usalama inaweza kuwa trigger. Una need to trigger tu moja alafu ina lipua kila kitu. So hapo ndio mandate tunaingilia, tunaangalia kunaweza kuna chanzo fulani ambayo inaweza leta vurugu kubwa katika eneo fulani.
Ndio maana sasa katika hiyo multi-agency tunashawishi wenzetu, especially vitengo vya usalama, tunafanya kazi kabisa juu juu mpaka chini, mashinani, hata hapa kwa uongozi tunaongea karibu kila siku, kila saa, hapa kuna shida, hapa kuna shida. Hata sisi tunapata tuna watu wetu kwa mashinani wanatuambia kuna shida hapa hivi, naweza piga simu kwa OCPD au police commander ama hata IG mwenyewe mwambia hapa ufanye watu, kwa sababu pia wasiati wako kila pahali. So hiyo ndio tunafanya kwa sababu ni wajibu wetu, hata kila mtu vile ndugu yangu amesema kwamba sisi tuna wajibu kibinafsi, lakini pia kwa ujumla tuna hiyo wajibu. Lakini ningependa kusema hivi, tusilete hofu kwa wananchi. Kuna mikakati imewekwa, kuna zile watu wanaona, so kwa security kuna zile visible, ile watu wanaona kabisa, police uniform deployment, na kuna zile pia watu hawawezi ona, unaona. So wananchi pia nafaa waelewe kwamba kuna mikakati imewekwa katika hali ya usalama ambao hawaoni, lakini mimi nakwambia ziko na ni mingi sana. Mingi siwezi sema hapa kiwazi, unaona, siwezi sema hizo zimefanya, lakini mimi naweza kuhakikishia na wananchi wote kuna zile ambazo zimewekwa ambao hawazioni na nchi itakuwa salama. Kuna zile wataona vile ndugu yangu amesema, expert amesema kwamba kutakuwa na redeployment ya maafisa wa gereza, NYS, hiyo watu wanaona wale kuna uniform. Mimi focus ni ile watu waoni, kwa sababu hizo ndio pia zinasaidia. So overall wananchi sikuwe na hofu vile, hata kama kutakuwa na isolated incident, kutakuwa hapa hapa na pale, huwezi kosa kitu. Nchi ni kubwa, huwezi kosa kitu, lakini kwa ujumla mimi pale mimi nakaa na pale sisi kama tume tunajua mikakati zimewekwa na uchaguzi ukifika na hata si siku ya uchaguzi, unajua ghasia hutokea nchi yetu after uchaguzi, ikipi hapo ndio shida inakuwa. Sasa hapo sisi tunalenga, kuna ile saa ile tu ni mwanasiasa anakuja hajalipa vijana wake, wanafuruga hapa na pale, hiyo kidogo kidogo, okay, inaweza kuwa trigger, lakini shida ya nchi yetu ni baada ya matangazo, hapo ndio kuna shida.
Baada ya matangazo ya kura.
Hizo mikakati sasa sisi tunaangalia na tunaweka na at least tuna confidence kwamba zile tumeweka at least ita mitigate uhasama ama mavurugo ama ghasia katika nchi yetu ya Kenya. Yes.
Na wakati ambapo mnaendeleza kampeni kuhusu utangamano, mumefikia wapi kufikia sasa? Na hili suala la kutokuwa na imani mnajaribu kulisuluhisha kivipi na hizi asasi za serikali kama polisi kwa mfano?
Ya kwanza tukienda mashinani, tukifanya hizi community dialogue, tunaenda na vitengo na idara ambazo zinahusika katika elections. So kama ni ORPP, especially kama county ya Uasin Gishu pale George yuko, tukifanya mikakati huko chini, mikutano za wananchi, IEBC wanakuwa kwa hiyo mikutano, ORPP kwa hiyo mkutano, viongozi wa ulinzi kwa hiyo mikutano, kama ni county commissioner, polisi, CBD, njoo wananchi wawajue, wawafahamu, waongee nao, wapatie assurance kwamba tuko nanyi. Wananchi wakisikia mikakati ya IEBC wameweka, wanajua kutakuwa na free and fair election. Wakisikia ORPP watafanya kazi yao, watahold hizi vyama vyote accountable, kwa sababu vyama vyote zina code of conduct. Sasa zingine kila mtu anaangalia SEC. Usahau kwamba kuna vitengo ambao pia unajua kama ORPP wakifanya kazi yao, wa hold accountable vyama vyote kama ni ama mirengo zote, wao kuna chata yao, code of conduct. Wakiabide kwa code of conduct, kutakuwa na amani. Unaona? So tunaenda nao mashinani, wananchi wanawasikia. Kuna nchi hawajui kuna kitengo inaitwa ORPP, hawajui kazi yao. Unaona? Tukienda na commander wa police OCPD ama sub county commander ama regional commander, wamsikize, waona pia ni binadamu kama tu wao, akana watoto kama wao, ni mwana. Unaona, wanapata hiyo confidence, unajua okay, sawa, kuna sawa. So sisi tuna make sure kama tume, especially kuna community engagement, vitengo vyote ambao wako available, tunawaita mkutano, tunawalika wao, wanawashawishi wananchi, wanaongea na wananchi, wanasema sisi tuko na mikakati hii, tunafanya 1 2 3 ku make sure kwamba uchaguzi ikifika kutakuwa na amani, na hiyo inasaidia. Na tungependa ku scale up ifanyike kila nchi yote. Kama sasa hii Kikao hapa ndiko ilikuwa vizuri kingekuwa na commissioners wangu wenzangu kutoka hizi tume zote. Pia wao waongee na wananchi waseme tunafanya 1 2 3. Unajua wananchi ni vile wasikii. Kuna kitu baina ya lack of trust ni inaitwa information gap. Presence. Ukiona nikikumbusha Mashirima, I think ni mwaka uliopita kulikuwa na survey ilifanywa ambapo the most trusted people institution katika nchi yetu ya Kenya. Ya kwanza ilikuwa kanisa, viongozi wa kanisa. Hata nyinyi mlikuwa huko juu kabisa wanahabari. Kwa nini? Kwa sababu kila asubuhi, mchana na asubuhi mko kwa nyumba za watu, mko mbele yao, wanaona, wanakusikiza, wanawajua.
Mko mbele yao.
Hiyo husaidia. Viongozi wasipokuja hapa vile nasema, waseme tunafanya 1 2 3, hata kama zingine ndio utalaumiwa laumiwa, lakini uengage na wananchi, trust inapanda. So ningependa ku encourage makamishna, viongozi wote wa serikali ambao una wajibu katika uchaguzi nakuja, ongea na wananchi.
Naam.
Ongea na wananchi, kuwa present, ndio wajue unafanya, kuwa transparent, unafanya 1 2 3. Kama kuna makosa tunasema hapa kuna makosa, tunarekebisha hapa.
Naam.
Unaona, kubali. Unajua zingine tuko defensive kila saa, kila kitu, we're not perfect. Kuna wengine tunafanya 1 2 3 si ambao sio sawa, tunasema okay, hapa tunarekebisha, tunafanya 1 2 3. Ukifanya hivyo una raise trust katika wananchi. Ukifanya hivyo, ukifika siku ya uchaguzi, wananchi wanajua hawa watafanya vilivyo na watafanya sawa kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na utulivu. Yes.
Naam, bila shaka asante sana Daktari Danvas Makori ambaye ni kamishna wa NCIC. Kwa kifupi tu kwa dakika moja, mtaalam wa usalama George Musamali, labda unaweza kutupatia kauli yako ya mwisho kuhusiana na mikakati inayopaswa kuwekwa ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanakuwa na imani na zile idara ambazo zitasimamia uchaguzi na zile ambazo zinahakikisha kwamba kuna usalama wakati tunaelekea kwenye uchaguzi na hata baada.
Jambo la msingi ni kwamba ni lazima vyombo vya dola vionekane kwamba haviegemei upande wowote wa kisiasa na viwe huru. Manake jambo ambalo limekuwa likichangia misukosuko katika taifa la Kenya kila baada ya uchaguzi ni kwamba ni lawama kwamba vyombo vya dola vimeegemea upande fulani. Na nimewasikiza vizuri sana wananchi ambao walikuwa wakizungumza kutoka kule Nandi wakisema kwamba inaonekana tayari kwamba serikali imechukua msimamo fulani, na hili ni jambo ambalo linaleta tisho kwa usalama na pia litafanya kwamba uchaguzi ambao tunaenda hivi karibuni mwezi wa 8 uonekane kwamba si huru na haki. Na hili jambo ambalo tumesikia watu wakizungumzia wakisema kwamba deep state inahusika si jambo nzuri, manake hilo tu ndilo linachangia mawazo kama ambayo tumeyasikia kutoka kwa wale wananchi. Kwa hivyo sisi kama taifa tunataka uchaguzi ambao utakuwa huru na haki na uzingatie katiba ya mwaka 2010 kwamba wafanyikazi wote wa serikali wasiegemee upande wote wa kisiasa. Hatusemi kwamba wasichukue misimamo, manake hiyo ni siri yako na ni haki yako ya kidemokrasia, lakini moja kwa moja usije hadharani na kuonyesha kwamba umeegemea upande fulani, manake hilo ndilo jambo ambalo litachochea vurugu kila baada ya uchaguzi. Manake wakati tunaelekea uchaguzi kwa wingi sana katika taifa la Kenya, nimeona changamoto uwepo za kiusalama, lakini mambo huharibika tu baada ya matokeo kuanza kutangazwa. Manake hapo ndipo wanasiasa sasa wanachukua misimamo mikali na kusema ya kwamba huu uchaguzi wanakataa matokeo, na hapo ndipo tatizo lipo. Kwa hivyo ni lazima asasi zote za serikali ambazo zinahusika katika kupanga uchaguzi huu zichukue msimamo ambao ni wa katikati na wasiegemee upande wowote, ili matokeo ambapo yatakayotangazwa yaridhishe kila mtu, na hiyo itakuwa ni njia moja ya kuzuia michafuko ambayo sisi hushuhudia kila baada ya uchaguzi mkuu.
Shukran sana mtaalam wa usalama George Musamali. Awali tulikuwa naye John Kinuthia ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya usalama, na hapa studioni tulikuwa naye Daktari Danvas Makori ambaye ni kamishna wa NCIC. Asanteni sana nyote kwa kuungana nasi leo na pia kwa zile jumbe ambazo zinaendelea kutumwa, bado hatujamaliza na wapa tu fursa wageni wetu waweze kuondoka, kisha tutamalizia kwa kusikiza kauli kutoka kwa wananchi katika kaunti mbalimbali. Endelea kuwa nasi.